Hii namshukuru Mungu kwa sababu nimechukua, ila kingine naangalia kwanza timu. Haya mengine baadaye tukishajituma haya yanatokea, ila cha msingi sasa tunaangalia kwanza timu yetu Alliance tunaifikisha kwenye point nzuri. Haya mengine yanakuja tu. Si unajua kila kitu anapanga Mungu. Mimi naweza nikapanga hili, kumbe Mungu kapanga hili. Ila namshukuru Mungu kwa kusaidiana na wenzangu. Si unajua support ndio imefanya niweze kuchukua. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana tu hivi hivi. Ila cha msingi kabisa Alliance kwanza, mtu baadaye.
Tuzo hii inatengeneza mazingira gani kwa mchezaji binafsi kwenye performance uwanjani?
Motivation tu. Hii tuzo inaitwa motivation, kujituma kwa sababu kuna zawadi, kuna kikombe hichi na pesa, kwa hiyo inaleta motivation, si unajua lazima ujitume ili upate. Si kama Alliance tunaahidi hatutawaangusha, tushinde tukae sehemu nzuri. Mimi naamini Mungu atusaidia.
Tuzo hii ina maana gani kwenye ligi ya msimu huu?
Hii tuzo
Yeah.
it mean a lot. Ndio maana nakwambia inatusaidia kutupa nini motivation. Kila mchezaji kwa hiyo anacheza anajua kabisa mwisho wa mwezi kuna tuzo fulani na kiasi fulani. Kwa hiyo lazima ajitume ili aweze kupata. Pia tunawashukuru Emirates kwa kuleta tuzo hii, inatupa changamoto sisi wenyewe kwa wachezaji kuhakikisha tunaipata.
Kwa nini mmeamua kuitoa tuzo hii kwa mchezaji ambaye ni Jerry Tegete?
Sasa kwa majina naitwa Emmanuel Shalali, ni mwakilishi wa masoko Emmirate Aluminium Profile Company kanda ya Ziwa na Mwanza. Tuzo hii imefika kwa Jerry kupitia mchakato ambao uko ndani ya timu yenyewe, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na pia hadi mashabiki. Kupitia mitandao ya kijamii waliweza kupiga kura na kufanikisha kupatikana kwa mshindi wa tuzo hii. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya utekelezaji wa mkataba wetu tumeweza kufanikisha kuifikisha tuzo hii, na ni endelevu kwa kila mwezi, kwa kila mchezaji bora wa mwezi kutoka timu ya Alliance atapata tuzo na atapata kiasi cha fedha ambacho kimsingi tunarudisha kwa jamii ile faida tunayoipata, lakini pia kuchochea maendeleo ya vipaji na uwekezaji kwa talanta ambazo zinagusa kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo tunaamini tunaisaidia serikali na jamii kwa ujumla katika kukabiliana na changamoto mbalimbali.
Utoaji wa tuzo unaambatana na zawadi gani kwa mchezaji ambayo nyinyi kama Emmirate mnamuona kwa kila mwezi kwa timu ya Alliance?
Kwa hii ni tuzo ya kwanza na pia imeambatana na kiasi cha shilingi 300,000 pesa taslimu za Kitanzania. Tutarekebisha na kutokana na maendeleo ya jinsi yatakavyokuwa, naamini huko mbeleni mambo yatakuwa mazuri zaidi, lakini ni kwa kwanza na tunaamini kwamba si haba.
Kwa nini mmeamua kuanza kutoa tuzo?
Sisi kama jamii, sisi kama kampuni hatufanyi kazi kwenye kisiwa, tunafanya kazi na watu mbalimbali wanaotuzunguka, tunafanya kazi na matabaka mbalimbali yanayotuzunguka. Pamoja na matabaka hayo, pia tumeamua kwamba tusapoti maendeleo ya soka nchini kwa kuwekeza katika soka kwa kufadhili timu hii, lakini pia kupitia ufadhili huu tunaweka alama hiyo ya mchezaji bora wa timu kila mwezi ili kuweka chachu na motisha kwa wachezaji kufikia maendeleo ya soka katika kanda ya Ziwa, mkoani Mwanza na taifa kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.